Hatufanyi kazi kwa ajili ya kutafuta sifa hapa. No. Tunafanya kazi kuwajibika kwenye majukumu yetu, ili ukimaliza kaa pembeni, waruhusu wengine waingie ili waweze kufanya kazi. Tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu tu mmesikia vyombo vya habari. Mwenyekiti wangu wa chama taifa Mbowe ameandika barua ya kumwomba Mheshimiwa Rais wafanye maridhiano ya Tume Huru ya Uchaguzi 2020. Si mmesikia kwenye vyombo vya habari?
Ni kweli.
Kwa nini asipeleke kwa mtu mwingine? Anajua msemaji wa mwisho ni nani? Mnapaswa kumheshimu rais wa nchi ya Tanzania. No rais, hakuna mtu mwingine. Tuwaheshimu viongozi tulio nao. Mkifanya hivi, nitaamini hata mimi mnaniheshimu. Msemaji wa mwisho kwenye taifa hili ni nani? Msemaji wa mwisho kwenye taifa hili ni nani? Rais John Pombe Magufuli. Kwisha. Sasa kama rais ameagiza, kila mtu anatakiwa, amesema hapa nini?
Kazi tu.
Hapa nini? Kumbe mnajua.
Kweli mheshimiwa.
Alafu watu wanakuja kwenye kaya zenu wanasema msiende kufanya kazi.
Hao ni waongo hao. Hao.
Lakini kuna watu wamefika mahala wanamnyoshea kidole Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unamsimanga Mheshimiwa Rais. Wewe unayemwabudu Mungu, hii dhambi ukatubu. Kanisani unakoabudu, msemaji wa mwisho, connection ya Mungu ni mchungaji wako. Connection ya taifa hili ni John Pombe Joseph Magufuli, hakuna mtu mwingine yeyote. Kwa kama kuna mambo anafanya ambayo unayaona haya mambo hayafai, kazi yetu ni kwenda kumuuliza Mungu aliyemteua Magufuli kwamba awe rais wa nchi hii, sio kumsimanga. Ni makosa makubwa sana haya. Tunatenda dhambi bila kujua. Unadiriki kutamka maneno ya kashfa kwa Mheshimiwa Rais. Huna sababu ya kwenda kanisani wewe. Haya nawaeleza yanaonekana yanauma, lakini ndo ukweli. Rais anapaswa tumuombee, tumuulize Mungu, haya anayoyafanya ni wewe Bwana umemruhusu afanye? Kwani yote anafanya mabaya? Yote anafanya mabaya? Si binadamu kama wewe yule.
Nakosoa hadi wale.
Mbona mna hila? Watu wanaofanya maovu mmeona nyinyi wenyewe kwenye vyombo vya habari anawatandika hapo hapo. Sasa mnataka nini?
Sio kutumbua majipu wewe.
Niwaombe diwani wenu, nawaomba, hakuna mwakilishi wenu tena juu yangu mimi mpaka mwezi wa 6 tarehe 30 mimi udiwani wangu unakoma. Mtakuja kugombea na nyinyi, mtakwenda kuzungumza na wananchi. Unasemaje?
Wala sio tukupe cheo.
Mnanipa mimi mwenyewe? Ni kweli mnasema hivyo? Ah, Jesus, makofi kwenu, makofi kwenu. Hapa nataka nikaze buti kweli kweli hapa.
Kwani kamanda
Kama mimi ndiye mnanitaka 2020, niko tayari kwa sababu na kwenda kusimamia majukumu tuliyokubaliana na ninyi.
tunakuamini.
Natosha hadi alala. Mwandishi wa habari wamesema natosha. Na kama wamesema natosha, na mimi nasema niko tayari kuwa mtumwa wao kwa kuwawakilisha juu ya hayo. Na muwaangalie sana hao wanasiasa hao, muwatathmini vizuri sana hao wanasiasa, kwa sababu uwezo wa mtu ni utekelezaji wa majukumu aliyonayo. Usiku wa leo watu wamefanya maombi, leo watu msije kwenye mkutano, mmewanyosha, mmekuja wengi sana, safi sana. Na ujumbe huu uwafikie. Kata ya Uwanjani inahitaji iwe ni kata tulivu, kata yenye uelewa, kata yenye kufanya yale tunayokubaliana. Mimi sitaki kupotoshwa, sitaki kudanganywa, nasimamia kweli, na kweli ndiyo itakayonifikisha ninakoenda. Kwa kama kuna mtu anaona mimi nimepotoshwa kwa sababu ya kufanya haya, yawe ni mawazo yake, lakini mimi nakuombea msamaha. Wewe unayenijadili, unanitukana, nina message humu kibao ninazosemwa sana kwamba mimi CCM. Sasa nikiamua kwenda CCM kuna mtu atanikataza hapa?
Kwanza hao sio wapenda maendeleo.
Na wauliza, mimi nikiamua kwenda CCM kuna mtu atanikataza? Wewe ukiondoka Uislamu ukaenda Ukristo, Huendi kumwabudu Mungu?
Mungu ni mmoja bwana.
Kwani CCM sio chama?
Chama.
Mna mambo. Acheni, mmesikia?
Mheshimiwa, tupe namba zao.
Acheni kabisa. Ni haki yangu kwenda chama chochote. Lakini kwenye hili, hebu tuungane wote wana uwanjani, tufanye shughuli kwa uaminifu, shughuli kwa upendo. Waheshimuni viongozi hawa, watendaji wa mitaa, wasikilizeni wanachowaelekeza. Na kama watendaji wa mitaa wanawafanyia dharau, wanawafanyia vurugu, nielezeni mimi hapa. Wao watendaji wa mitaa wanawajibika kwa mtendaji wa kata, ndio bosi wao hapa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.